Deputy Commissioner Ahmed Msangi. Nimehamishiwa katika kitengo hichi cha nimekuja kama mkuu wa uhusiano ndani ya jeshi, lakini vile kama msemaji jeshini, kwa maana jeshi la polisi. Nilikuwa niko katika ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai nikiongoza kitengo cha makosa dhidi ya binadamu. Kwa hiyo siku tatu zilizopita, mkuu wa jeshi la polisi Afande Simon Sirro amefanya mabadiliko ya kawaida ndani ya jeshi kwa kunihamishia katika eneo hili la kazi, lakini wakati huo huo Assistant Commissioner Barnabas anahamishiwa mkoa wa Pwani kama ofisa mnadhimu nambari 1, mara nyingi tunamuita staff officer nambari 1 mkoa wa Pwani, na yeye anaenda kuchukua nafasi ya aliyekuwa ofisa mnadhimu pale anaitwa Assistant Commissioner Katanda, ambaye yeye anaelekea mkoa wa Mtwara kwenda kuwa kamanda wa polisi wa ule, na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara aitwaye Deputy Commissioner Lucas Mkombia, yeye anahamishiwa hapa makao makuu, lakini katika commission ya intelijensia jinai. Kwa hiyo ni mabadiliko ya kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nitaomba sana ushirikiano wenu. Najua kuna baadhi nilishafanya nao kazi siku za nyuma, kwa sababu kabla kuhamishiwa hapa makao makuu nilikuwa kamanda mkoa wa Mwanza, lakini vile vile nilishawahi kufanya kazi mkoa wa Mbeya kama kamanda mkoa wa Mbeya, na vile vile nilishawahi kufanya kazi kama mkuu wa upelelezi makosa jinai kanda maalum ya Dar es Salaam.
Ila mimi niseme kwa nafsi yangu, nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmenipa ushirikiano nyie waandishi wa habari pamoja na ile mitandao ya kijamii. Tumefanya kazi kubwa ya kuhabarisha jamii, kuelimisha jamii namna ya kuzuia uhalifu na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na amani. Kwa kipindi chote nilichokuwa nafanya kazi na nyie, tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, na imeonyesha wazi kwamba jeshi la polisi ni jeshi ambalo linafanya kazi kwa weledi na kusimamia usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo niwaombe mpe ushirikiano afande wangu ili tuendelee kuwa na jina zuri la jeshi la polisi.